Kwangu niko na furaha sana. Anytime nikija Isiolo wanasikia nikiwa nyumbani sana. Na leo niko na furaha zaidi sababu wakati nimekuja na nimeona a lot of familiar faces, watu ambao tumefanya nao kazi siku nyingi. Na wakati Mohamed amesema mambo ya Bulapesa, wakati alikuwa anaongea alisema organizations nyingi hazijakuwa zikienda Bulapesa, na tulikuwa na mradi mwingine hapa, kuna zingine bado, lakini kuna ingine ilikuwa kubwa. Sijui ni wangapi walikuwa wamesikia na wewe. Wakati tulikuwa tunajadiliana, I think 2021, 2020, 2021, tukifikiria ni wapi ambapo tutakuwa na hiyo mradi sana. Nakumbuka especially officials wa county wakisema mumeacha ward moja Bulapesa, na tukawa na debate kubwa sana hiyo mambo, lakini si mnaona hatukusahau, tulisema bado tukipata nafasi tutarudi hapa. Kwa hivyo niko na furaha sana kuwa leo tuna launch hii project ambayo pia imeleta hiyo ward ambayo hatujaifanya kazi hapo mbeleni, na ni vizuri, najua ni place iko katika town, kwa hivyo pia changamoto za kule nje na za town ni tofauti. Kwa hivyo pia ina nafasi yetu kujifundisha, kulearn, kuona ni vipi tunaweza fanya mambo tofauti. Kuna jambo moja ningetaka ku emphasize na ambao Dr. Mwongela aliongelelea. Alisema hii ni mbegu ambayo tumeleta. Hii mbegu ndio imee ama ikue, itakuwa ni wewe ambao utapalilia ama utaimwagilia maji ama utaiacha hiyo. Kwa hivyo kwa participants, kwa wale ambao wako kwa hiyo mradi, mko na jukumu kubwa, sababu si CRS ama Caritas ama county government ambao itakuwa hapo kwa hiyo biashara ama itakuwa na wewe kila siku, ni wewe. Tukipewa hii pesa, najua kuna wengine labda wanakuwa tempted, hapa ndipo mzee atapata ya miraa, ndio nitapata ya kitu ingine, ndio nitaona mimi mama, ndio nitapata leso. La, lengo lake si hayo mambo. Siko na malengo, siko clear ni nini tujui pesa ni ya nini, na tusipoipalilia hiyo mbegu haitamea na hatutaendelea. Na kile tunataka sisi wote ni kuona tukirudi after maybe 2 years ama even one year, hiyo biashara tulianza kakiwa kadogo, sasa iko pale juu. Kama vile Mohamed ametupatia example ya huyo mama wa Oldonyiro, tunataka kuona mambo kama haya. Sio lazima tufikie Probox, lakini tufike pahali. Na pia hatuwezi fika hapo kama hatuko na support ya familia. Na sana sana najua wamama ndio wamepata hiyo pesa. Hii pesa isiwe ni mambo ya kuleta vurugu nyumbani, sababu hiyo sio lengo letu. Tungetaka hii pesa ama huu mradi ulete upendo zaidi huko nyumbani, iwe ni nafasi ya mama kuchangia, baba kuchangia na familia hiyo ingine. Kwa hivyo nawahimiza sana wazee wa mama tushirikiane, na pia katika vile vikundi zetu tuko pale tusaidiane, sio tu usaidizi tu, sio pesa, lakini kwa mawazo. Labda mwenzako anajua kitu ingine, wewe unajua kitu ingine, ni vipi unaweza saidiana katika zile groups. Na najua sana sana wamama tunapenda chama, kwa hizo chama zetu ziweza kusaidia, tunasaidiana kimawazo, ndio to make sure sio mimi tu nitaendelea, lakini ni jamii yetu inaendelea, na hiyo ndio tungetaka kuona. Na kwa my colleagues, county government, the national government, and our partners. And I would want to recognize one partner, Joseph Edapa, kama unaweza simama. We have our partner, Village Enterprise, who have been a source of learning for us in this particular project and who we have worked with a lot.
We all know, saa hizi mwaka huu sio wa 2024 na sio kama mwaka jana. 2024 December na 2025 January, ungetuambia mambo itakuwa vile ilikuwa February na March, hatungeamini, si ni kweli? Na mnaelewa ni nini naongelelea. When it comes to the financial landscape ama mambo ya miradi, a lot of things changed wakati USAID ilikatika, na tumeona many donors, hiyo ndio njia wamechukua. Kwa hivyo more and more kama Wakenya tunaambiwa tujisimamie, tutumie ile ushuru inatoka kutoka kwetu, na sisi tunalipa ushuru. Kwa hivyo ni vile tutatumia ile pesa tuko nayo na ile kidogo tunapata kutoka kule na kule, but we will not be able kufikia pale tunataka bila kushirikiana. There is much less funding, but personally I believe we can just be effective if we are more efficient with the resources that we have. So tukishirikiana, yule ako na hii shilingi, mwingine ako na hii ingine, tunaleta pamoja, tunaona ni vipi tutaenda bado kupata haya malengo na to learn. Hakuna mtu anajua kila kitu, but how we learn from each other. Kwa hivyo that is a challenge ambayo ni changamoto. I challenge all of us that let's try to support each other more. Let's see what we can be able to do. Nimesikia both NDMA and the State Department of Children's Services and Social Protection. Kuna many funding sources ambazo ziko, I know county government pia wako nazo. Tuone vile we can layer, how we can be able to work together and still be able to achieve what we want. Kwa hayo machache, ningetaka kusema asante sana na natumaini nikija next time, sababu hii sio mwisho, bado nitakuja mara nyingi. Next time sitakuja kwa mkutano, nitakuja kwa biashara zenu, na ningetaka kusikia hiyo testimony tunasikia leo. Napata sasa tuone kwa macho na tuone hata wale watakuwa wameenda mbele. Asanteni sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.